Mtoro TV.
نصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى فمن شهد منكم الشهر فليصمه إلى آخر الآية. Maashara alhadhirin, kama alivyosema Samahat Mufti, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kufunga. Mungu hakusema Ramadhani ni kufungiwa tu, lakini asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Qurani. Qurani iliteremka usiku mmoja, lakini Mwenyezi Mungu asherehekea mwezi mzima wa Ramadhani. Mashekhe zetu wameweka kaida ya Qurani kwa sababu Mungu ndivyo atakavyo. Hakuna Ramadhani bila ya Qurani. Qurani ni lazima isomwe. Swaumu si lazima ufunge. Kuna wengine ni wagonjwa, wananyudhuru, wala madawa wala hiki, lakini Qurani haina udhuru. Kwa hivyo sisi twasherehekea Qurani. Jana nilikuja hapa maksudi, sikutaka kumwambia Kimbele kwa sababu mimi sitaki kuwa mshumaa. Mshumaa huwa wajiwaka wenyewe wajimaliza. Nimekuja nipate kusikia tafsiri. Bakhti tulionayo ni kubwa sana, kumpata mtu ambaye kwamba ametukua tafsiri kwenye vifua vya wanazuoni nyuma. Laisa alilmu bidafatir, elimu haiko kwenye madaftari, walakin alilmu fi suduri rijali, elimu iko kwenye vifua vya mijana dume. Mufti wetu huyu safari yake ni ndefu, ameketi na watu, amepokea kwa watu. Kwa hivyo yale ayasemayo si masala ya kitabu kimoja au kitabu kingine, hata huwezi kuona kwenye vitabu, kwa sababu ameketi na watu wakampa naklan, wakampa yale walionayo, ikiwa ni Sheikh Ahmed bin Juma, ikiwa ni Said Ali Badawi, ikiwa. Kwa hivyo analojisema si kwamba ni elimu za magazetini, ni elimu ambayo kwamba ameipokea. Kwa hivyo tukipata nafasi namna hii Ya watu kama hawa huwa sisi ni lazima tuje na sisi tusikize. Ndio maana mimi sikumwambia, nikija pale anaambia tusome, anaambia haiwezekani. Akanambia lazima nivunje safari leo nisomeshe. Kwa hivyo amri ni yake, huyu ni mzee wetu, tumevunja safari. Ameniuliza sema utakacho, naambia siwezi kusema nitakacho, ni wewe utoi mwongozo, lakini hakutaka kunipa mwongozo. Nikasema kwamba nianze na tafsiri pale alipokoma, lakini sasa hivi nimeona kwamba ametilia mkazo kuwafahamisha watu umuhimu wa hili jambo, kwa sababu watu mpaka wafahamishwe kwa nini Qur'ani na kwa nini isiwe ni Qur'ani. Ni lazima iwe ni Qur'ani kwa sababu ndiyo mwongozo wetu, ndiyo manhaji yetu. Bila ya Qur'ani hakuna Uislamu. Mayahudi walipotea kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alisema wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ni matamaniwa tu, hawajui kitabu chao. Na sisi tumekuwa hivyo hivyo. Wa inhum illa yadhunnun. Je, na Waislamu mtaka mkuwe kama Mayahudi? Hasha wakala. Kumewekwa durusi za Qur'ani kila siku, asubuhi, mchana, jioni, usiku, ndio Ramadhani. Mwenyezi Mungu asherehekea ile Qur'ani, kalamun qadimun la yumallu samauhu tanazza, maneno makubwa. Na Muislamu vitu vitatu atakwenda navyo kaburini, na balaa iko kaburini. Wacha huko kwenye kiyama na nini huko, kwenda kupambana na shafaatul udhma huko. Balaa ni kaburini, usiku wa kwanza ule uko kaburini, waulizwa wewe peke yako, waulizwa kitabu chako ni nini wewe. Ikiwa hukukisoma hujui, kitu cha kwanza utaulizwa ni Qur'ani. Qur'anun shafi'un mushaffa, itakutetea kaburini. Ni lazima tuwe na Qur'ani sambamba. Hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kikubwa kama Qur'ani. Kitu kingine ni saumu. Asaumu junna, saumu ni kinga. Saumu ni kinga, itakukinga wewe kaburini. Wakati wa kufufuliwa moto utakuwa wakujia, hauwezi kukufika. Ukifika karibu na matumbo, balaa, huyu alikuwa akijiziwia na chakula na maji na matamaniwa kwa sababu yangu mimi, itakukinga. Na kitu kingine ni swala.
Ndio ukaona kwenye Qur'ani saa zote wa aqimu salata wa aqimu, si kuswali, ni kusimamisha swala kwa wakati wake, kwa nguzo zake, kwa sharuti zake. Je, wewe wajua kama Muislamu kwamba kuna sharuti na nguzo? Je, wajua tofauti baina ya sharuti na nguzo? Au wajiswalia mambo leo, waona watu waswali na wewe waswali tu? Mtume alikisema kwamba sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama sura mimi ni swalivyo. Utajuaje alivyoswali Mtume? Mpaka uje upige magoti kwa mashekhe, ukitegemea kuwa utakwenda msikitini uswali, utakuwa huna swala wewe, wajipiga maneno mabusati tu. Lazima ujue jambo dogo tu ni takbiratul ihrami. Ukipata takbiratul ihrami huna swala. Imamu yuko kwenye rukuu, imamu yuko kwenye rukuu, wewe waja wasema Allahu akbar, Allahu akbar, huna swala. Swala iko wapi hapo? Kwa sababu ukiingia kwenye swala kwanza lazima usimame, utie nia, kisha useme Allahu akbar, kisha ndio uende kwenye rukuu. Usifanye haraka kumkimbilia imamu kwenye rukuu, utakosa rakaa wewe, utakosa swala. Nguzo za swala lazima zijulikane. Nia ni pale uingiapo kwenye swala. Nia si pale unapotawadha. Pale wewe umetia azma ya kuswali. Ukitoka nyumbani umetia azma, lakini wakati wa kuswali ni pale uingiapo. Fi'lu shay'in muqtarinan bi fi'lihi, ni kufanya kitendo wakati wa kukifanya kile. Nia ndiyo kitu kikubwa sana. Innamal a'malu, Mwenyezi Mtume asema hakika, imekuja kwa adatu hasri, innama, hakika si lingine, al a'malu, amali zote, binniyati, kwa nia. Kwa hivyo swala na saumu ni vile vile. Usidanganywe ukaambiwa kutia saumu, kutia nia saumu ni kuingia Ramadhani, tia nia mimi nitafunga mwezi mzima. Hakuna nia hiyo, kwa sababu usiku wa Ramadhani na asubuhi ya Ramadhani vitu tofauti. Unayoyafanya usiku asubuhi huyafanyi. Wewe wamwingilia mkeo usiku, wewe wala usiku. Kwa hivyo saumu ni pale ambapo kwamba wewe waingia kwenye saumu, na saumu kuingia ni pale mwanzo wa alfajiri. Hapa pia panataka kutanabahishwa. Kuna watu kwambia, ukutolea hadithi, ukisikia mwadhini na unatamala maji, kunywa maji kwanza, kisha uendelee na saumu. Hakuna maneno hayo, kwa sababu nasi ya Qur'ani yatuambia mpaka hata ile ghaya ni pale ule alfajiri nyembamba nyeupe ingie. Huwezi kujilia tu hivi hivi, waadhiniwa siku saa 11:15 wasikia mwadhini kisha wana maji, Wajua kuadhiniwa na robo, basi wewe na dakika 5 uwe wewe ushamaliza kila kitu, wangojea adhani. Adhani isikupate na wewe wala. Na ukimaliza saumu magharibi, ukimaliza kula tu, ukisha kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu dhahaba dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala ya wasi' al-fadl ighfir li. Ukishakumaliza dua yako ile pale watiania kabisa, nawaitu sawma ghadin an adai min yawmi shahri Ramadhan, ushaingia kwenye saumu. Kwa hivyo nia hufanywa wakati wewe wa kuingia au hujaingia kwenye kile kitendo. Ukenda Maka, nia ni pale wewe umekuja kwenye mikati, wasema nawaitu umra. Kwa hivyo kila kitu ni nia. Kwenye swala ni nia, na kwenye ibada yoyote ni nia. Na saumu imekuja kwenye Suratul Baqara mahali pamoja tu. Suratul Baqara ndiyo kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu ameipanga hii Qurani mipangilio yenyewe. Watu wengine wasema kwamba hii imepangwa na masahaba. Shekhe, masahaba walipata ilhamu na wakaambiwa na Mtume, wakashiriwa, wakaipanga, na ndivyo Mungu atakavyo. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Ali Imrani, Suratul Nisai, Maida, namna hii imepangwa, na haikupangwa kwa namna ilivyoteremka. Aya ya kwanza kuteremka ni Iqra, lakini ni sura ya 85. Na lau ingepangwa kwamba kuna suratu Saum, sura ndogo si Suratul Asri, ingekuwa kuna na suratu Saum. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kateremka ayyama ma'dudat faman shahida minkum shahra falyasum wa man kana marid aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqun. Basi mkamaliza hii ikaitwa sura, lakini la, haikuja hivyo, imetiwa katika Suratul Baqara. Na Suratul Baqara hukumu zote ziko kwenye Suratul Baqara. Ukijuacho katika sharia kiko kwenye Suratul Baqara. Ukitaka hija utaipata Suratul Baqara, ukitaka saumu utaipata Suratul Baqara, ukitaka swala utaipata Suratul Baqara, ukitaka talaka utaipata Suratul Baqara, masala ya dia utayapata kwenye Suratul Baqara, masala ya kila aina ya matozo utayapata Suratul Baqara, kisasi utapata Suratul Baqara. Hakuna kitu ambacho kwamba hakuna, hukumu zote ziko kwenye Suratul Baqara. Na Suratul Baqara ndiyo ufunguo, ndiyo tambuzi ya Qur'ani, na imeshika mambo gani? Imeshika hukumu ambazo kwamba kwanza imekuja masala ya waumini.
Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waumini wameelezwa, kisha wameelezwa makafiri pia kidogo, kisha wameelezwa wanafiki kutoka aya ya 8, aya ya 8 mpaka aya ya 19 yaelezwa wanafiki ni nani na wana tabia gani. Bwana Mufti ametuelezea habari ya wanafiki na hii ndo utamu wa Qur'ani ya kueleza kitu sehemu mbalimbali, lakini alivyoeleza kwenye sura hii, Surati Nuri ni tofauti na Suratul Baqara ni tofauti. Hata akielezwa nyoka wa Nabii Musa, mara utasikia faidha hiya hayatun tasaa, mahali pengine ni thubanu mubin. Sasa kunani hapa ni thubani, hapa ni haya. Pale ilikuwa ni thuban kwa sababu ilikuwa ni Musa na Firauni peke yao. Kijoka lazima kiwe kidogo. Ilipokuwa ni yaumu zina na watu tele wamejaa kuangalia ile hali ilivyo, ikawa lazima lile joka liwe kubwa. Fa idha hiya hayatun tasa, likainua kichwa chake, watu wote wakamuona yule nyoka. Qur'ani ina balagha ya hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu amepanga vitu vinne ambavyo kwamba venda sambamba katika Suratul Baqara. Kuna masala ya wanafiki, kuna masala ya makafiri, kuna masala ya waumini, kuna na masala ya Maisraeli, Banu Israila. Hizi nne zote zenda sambamba na zaelezwa kwa urefu. Kisha yaelezwa juu ya mitume, yaelezwa Adam Abul Bashar, maumbile yake ilikuwa ya ajabu sana, yalishtua sana wa malaika, kwa sababu walimuona, waona wao namna gani huyu mtu, mpaka wakamuuliza Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mungu amba qala inni a'lamu ma la ta'lamun, sisi twakukadis, sisi twakusabih mchana na usiku. Waleta mtu ambaye kwamba kisha watakuja kupigana hawa, kwa sababu kwanza kulikuwa na majini waliumbwa mwanzo, walikuwa ni majini, waljanna khalaqnahu min qablu. Sasa wakaona kwamba na bani Adam itakuwa hivyo. Katika Suratul Baqara kuna masala ya Nabii Allah Musa, Nabii Allah Ibrahim. Katika Suratul Baqara kuna masala ya waumini sisi. Utaona wote hawa Nabii Musa, Nabii Allah Adam alikosea, Lakini kukosea kwake, alikosea vipi? Kisha akasema nini? Alirudi upesi akatubia, dhalamna anfusana rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Katika huyu Nabii Ibrahim alionjwa, akafanywa kila aina ya testi. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin faatammahunna, ikatimia kabisa. Mungu akamwambia inni jailuka linnasi imama, mimi nitakujalia wewe uwe imamu. Musa kama Ibrahim akamwambia Mungu, wa min dhurriyati, na nitakaowazaa mimi. Mungu akamwambia la, haiwezekani, la yanalu ahdu dhalimin, watakuja wengine waabudu masanamu katika watu wako, watakuja wengine waje wauane wao kwa wao. Lakini hakuteteleka hata kidogo. Wa Ibrahim alladhi waffa, Ibrahimu yule aliyotekeleza. Ibrahimu kana umma, alikuwa yeye ni mmoja, ni umma. Tabia za watu wote, mambo ya watu wote ni mtu mmoja. Kumeelezwa juu ya Maisraeli, Banu Israila. Banu Israila ni wapi? Ni wale ambao kwamba walikisema sami'na wa asaina fatarafna bidhunubina. Kisha kuna sisi tukaambiwa wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tukipata misukosuko hurudi pepo upesi upesi, ngombe ya tawwab tub alaina, ya tawwab tub alaina, warudi pesi pesi kwa Mwenyezi Mungu. Hii yote haya hupatikana katika Suratul Baqara. Suratul Baqara kuna baina ya hawa Mayahudi, kisha kuna na wanafiki. Wanafiki ndio watu, ziko nyingi aya zake, na kuna comparison na wamefanana maneno yao, wamefanana maneno yao na Banu Israila. Hapa amanna, watasema sisi tumeamini, wama hum bimuminina, na hawakuwa waumini. Soma aya ya 91 ya Banu Israila.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا
Tayib. Sasa unaona aya ya 8, wa idha qila lahum aminu, hawa wameambiwa, walipoambiwa hivyo, wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah, wakasema anu'minu bima unzila alaina, sisi tuamini ambacho kitu tumeteremshiwa sisi, hakuna jipya, hakuna jipya. Wayakfuruna bima waraahu, na wakakanusha ile mbele yao. Kisha Mwenyezi Mungu awaambia, qul falima taktuluna anbiya Allah, basi kwa nini nyinyi mwasema muamini, kisha kwa nini mmewaua mitume ya Mwenyezi Mungu? Ukisoma aya ya 9, aya ya 9 Surat al-Baqara 9 na ya 10,
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا وزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Walipoambiwa waamini, wakasema sisi tumeamini, lakini yukhadi'una Allah, wasema kwenye ulimi tu, wama yakhdauna illa anfusahum. Na Banu Israila walipoambiwa walisema walaqad ja'akum Musa bilbayinati, Musa alipokuja na risala ilo wazi kabisa, walifanza nini? Thumma takhadtumul ijla, wakakitungua kigombe walichotengeneza wao wenyewe baada ya kuvuka mto, baada ya kuvuka bahari, wakakitukua kigombe wakakifanya ndiye Mungu. Thumma takhadtumul ijla min ba'di wa antum zalimun. Wa idha akhadhna mithaqakum, tulipowachukulia mithaq, warafa'nakum warafa'na fawqakum, tukawanyenyua juu yenu, tukanyanyua jabali mkaingia chini. Khudhu ma atainakum biquwa, ngieni. Walisema sami'na wa asaina, tumesikiliza na tumeasi. Hawa walisema tumeamini, wama hum bimuminina, hawakuamini, ilikuwa ni kusema hapa hapa. Kwa hivyo utaona basi zikenda hizi mpaka 18 na huku mpaka 88 utaziona zile comparison. Kwa Mwenyezi Mungu asema tashabahat qulubuhum, nyoyo zao ni moja. Watu wakiwa ni mila moja, nyoyo pia huwa moja. Waumini aliyoko South Pole na aliyoko North Pole wote wafikiri namna moja, aliyoko nyuma na aliyoko mbele. Muislamu yoyote mwenye imani yoyote Awe atoka Afrika, atoka Asia, atoka wapi, afikiri namna moja. Na kafiri yoyote na munafiki yoyote, hawa ni shilingi kwa ya pili. Qur'ani hii iko katika Suratul Baqara, ndiyo sanamu al-Qur'ani. Wajua desturi katika mtaala wa kielimu, kila kitu kuna ramzi yake. Utaona tuseme hapa Tanzania, ramzi ya watu wote waona mwenge. Ni nini? Kuwapa fikra watu kwamba mwelekeo ni huu uliotupeleka kwenye uhuru, na huwajenga wale watu ambao kwamba wameasisi ile taasisi ya nchi, ili watu wakiinuka waone kwamba hiyo ndo taasisi yao. Na kila nchi huwa namna hiyo. Na katika elimu watu hufundishwa zile ambazo kwamba ni muhimu za tarikhi ya mji wao. Hapa mtafundishwa habari ya vijiji vya ujamaa, hapa mtafundishwa juu ya Maji Maji Rebellion, hapa mtafundishwa juu ya TANU, ili watoto wapate kuyajua. Ndio mtaala wa kielimu huwa namna hiyo, na mtaala wa Qur'ani ni kwenye Suratul Baqara, ili watu wapate kujua. Ukishakuijua Suratul Baqara, ushaijua tarikhi yote, historia yote, sharia zote. Yataka tuisome Suratul Baqara, tuifungue Suratul Baqara. Jana hapa Mufti alisema rejeeni kwenye Jalaluddin, rejeeni aliposema, alipokuwa akitafsiri wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum kama istakhlafa. Maneno mengi sana, aya ile ina uketo kabisa. Mwenyezi Mungu atoa wadi kwamba nitawafanya nyinyi muwe wafalume ulimwenguni. La yastakhlifannahum, nitawafanya muwe makhalifa, kama stakhlafa alladhina, kama nilivyowafanya walioko nyuma. Akasema turejeeni katika tafasir. Yote hiyo ni mambo ambayo kwamba utayapata katika Suratul Baqara. Qur'ani ukizungumza juu ya mayatima utayapata kwenye Suratul Baqara, namna ya kusaidia mayatima, namna ya kufanya juu ya mayatima. Si mayatima ambayo kwamba mtu yatima aambiwa yuko Kigoma, wewe jirani yako kuna yatima hutaki kumsaidia, hutaki kumsaidia aliyeko Kigoma. Kwenye Suratul Baqara kuna masala ya halali, innama harama alaykumul maitatu wadamu wal, hakika Mwenyezi Mungu ameharimisha kila kitu chaitwa halali kwa njia ya biashara. Ulimwenguni siku hizi ndio na halal meat, halal nini, halal nini. Yule aseme hiki ni cha halali hajiulize mwenyewe, je, hizi pesa ni za halali? Mwataka kwamba twachinja kwa halali? Je, mtakununua Pia yatakakiwe ni halali. Tusitumie dini kwa kufanya biashara zetu, kama wengine hutumia mabenki wakatumia Uislamu ili kuvuta kwa upande wao, wala riba wafanza hivi, kisha wasema ni Islamic banking. Yameelezwa hayo katika Suratul Baqara, wa idha tadayantum bidaini, pia imeelezwa katika Suratul Baqara. Na Qur'ani ni muhimu tuirejee vizuri sana. Mpaka saa ngapi? Saa 11 na dakika 5.
Bado kama dakika 10.
Sasa hiyo ndio umuhimu wa kuisoma Qur'ani. Unatoa comparison na unaangalia. Jana Mufti alituambia hapa, rejeeni Jalaluddin akwambia vipi, na hakuna tafsiri zaidi ya Jalaluddin. Zibakie hizo tafsiri zote ni maelezo. Aliyetafsiri Qur'ani ni Jalalaini, neno kwa neno. Wabakieo wametoa maelezo. Ikiwa ni talibul ilmi lazima uwe na Sawi, uwe na Jalaluddin. Hivi ni muhimu katika tafasir. Kisha ziko za maelezo kama Khazin, kama Fakhrur Razi, Mutawalla Sha'rawi, utapata maelezo lakini hutopata tafsiri. Katika mwezi wa Ramadhani ni muhimu watu tusafishe nyoyo na akili. Kusafisha akili ni Qur'ani, kusafisha nyoyo ni hizi ibada, istighfari hizi. Hizi istighfari ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu ana malaika huwa akizunguka, malaika sayarin, maturist, watafuta watu wasema nini, kisha wapeleke habari. Wataenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe, je, umewapata hapa? Na mmepata watu wasema nini? Wasema nasaluka aljanna, wataka pepo. Mwenyezi Mungu atawauzia wale malaika, waijua hiyo pepo hao watu? Akaambia hawaijui. Wakiijua, akaambia hawatolala. Wajilinda na nini? Wajilinda na moto. Wanaudhu bika minan nar. Waujua huo moto? Hawaujui. Mwenyezi Mungu aita malaika wote asema, ushhidukum, na washuhudilia mimi wale waja wangu walioko sehemu fulani mahali fulani, anni kad ghafartu lahum, mimi nishawasamehe. Hakuna kitu kama istighfari. Malaika atamwambia ya Rabbi, lakini wengine wamekwenda pale watafuta futari tu bwana. Mwenyezi Mungu atasema humul qaum la yashqa jalisuhum, hao ni watu hakuna mbaya ndani yake, ende kwa nia yoyote. Unaona namna gani pawa ya istighfari, kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu asema maadamu watu waleta istighfari basi hawawezi kuadhibiwa. Hakuna kitu kama istighfari.
Fakul istaghfiru innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara, itateremka kama mvua, zile karatasi zitakuja kama mvua. Leta istighfari tu wewe. Wayumdidkum biamwalin wa banin waj'al lakum anhara, utapata na mito yaingia ahaji, manake yale maji ya mito yateremka tu. Wataka nini wewe zaidi ya hilo? Pawa ya istighfari ni kubwa sana. Wala dhikrullahi akbar law kanu ya'lamun, ndio zasafisha moyo, na hakuna mahali ambapo Mungu apenda zaidi ya hapa. Mwenyezi Mungu asema ma wasaani ardhi wala samai walakin wasaani qalbu abdu mu'min, hainikundukii mimi mbingu zangu nilizoumba, ardhi, mimi napenda moyo wa mu'min, pale mimi ndio nakaa. Mtume aliangalia Alkaaba akamba, wale hujawa mtukufu kama moyo wa mu'min, kwa sababu ya dhikrullah. Ukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hajasema tuswali sana, amesema udhkurullaha kathiran, mtaje Mungu sana. Na Mtume anakuambia mtaje Mwenyezi Mungu hata yakulu annaka majnun, mpaka uambie wewe mwandazimu. Ikiwa hujaambiwa wewe una kichaa, basi bado huja. Ikiwa wanafiki wao huwa ni wavivu kwenye swala, wala yadhkuruna Allaha illa qalilan. Wanafiki waitwa wanafiki kwa sababu wamtaja Mwenyezi Mungu kidogo. Je, wewe jiangalie wewe sasa, uko wapi? Ni lazima tushikamane na dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu sana, na huu ndio mwezi wake. Tujipotolee kwa kuleta adhkari kila baada ya swala, wanazuoni wametuletea, lakini isiwe ni zile za kuletwa hapa msikitini tu, na nyumbani utoe. Huko ndiko kwenyewe huko, wende ukatengeneze nyumba, ingie baraka nyumba, mtie Mungu ndani ya nyumba. Katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba watu baada ya tumezungumza kwa kirefu kutakasa ile akili, kuna kutakasa mwili kiwiliwili, kutakasa kiwiliwili kwa ibada. Watu wasifanye uvivu katika ibada. Ibada ya tarawih, ibada kubwa sana. Mtume ametuambia tukueni mwendo wa makhalifa wangu, alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidina. Muangalie Saidina Abubakar na Saidina Umar na Saidina Ali waliswali rakaa ngapi tarawehe? Waangalie maimamu wote, Imam Malik, Imam wote wameswali. Imam Malik aliswali 36. Sasa mimi niko Madina, basi yeye akiswali 36. Imekuja upya ati raka 8. Hakuna tarawehe ya raka 8. Na sasa umekuwa ni ugonjwa, ugonjwa mkubwa sana. Watu wakimaliza tarehe kule mnaposwali mimi kuna raka zile swafu karibu 10 au 15, ikifika 8 ubakia swafu 3, watu wote wametoka.
Nini toka wapi haya? Rakaa 8 zimekuja hata miaka 100 haijafika. Imamu mmoja wa msikiti wa Haram asema bwana, akakusanya watu akaswali rakaa 8 na watu wakamfuata ba ba ba. Imekuwa sasa ni hakuna tarawehe ya rakaa 8. Hadithi ya rakaa 8 ni hadithi ya Saidina Aisha, na muhadithina wengine wameipinga, wasema je, huyu mtume alikuwa akilala kwa Aisha peke yake? Mbona wanawake wengine hawakuipokea rakaa 8? Wengine wasema la, ni witri 11 alikiswali mtume, lakini sio tarawehe. Tarawehe imewekwa, mtume akaswali siku 3, akaogopea kwamba watu watakuwa wengi, wataona ni lazima, akawaachia maswahaba waendelee. Na akiswalisha ni Ubay bin Ka'b, bwana mkubwa kabisa katika wanazuoni wa kisahaba, akimswalisha Saidina Umar na Saidina Ali na Saidina Uthman. Ubay bin Ka'b. Takuja kuambiwa na watu ambao kwamba hawana msingi, hawana chochote. Tuate ibada kubwa kama hii, tushikamane na watu ambao kwamba hawana misingi. Asabuni ameandika kitabu juu ya tarawih, asema mambo gani haya, wamepata wapi elimu hizi? Mwanachuoni mkubwa Sabuni, Muhammad Ali Sabuni. Kwa hivyo zimekuja fikra mbalimbali kwenye saumu, tumedanganishwa. Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Imekuwa wao wauonapo mahali popote, lengo ati nini? Mwenyezi Mungu asema kwamba faman shahida minkum shahra, ati shahida minkum shahra, hata lugha hawajui. Shahida mtu hata maana shahidi nini? Wewe ukaambia wewe ndiye shahidi, uenda mahakamani, kwa kuwa umekiona kile kitu, huwezi kuwa shahidi. Shahidi bimaana alhudhuri, ndio Ibn Abbas asema, kwa kuwa mwezi mumeuona pale mulipo, bimaana alhudhuri. Lakini hawataki kuambia watu kweli. Sasa wangesema wazi wazi, sisi twafuata mwezi ukizaliwa kama Mayahudi. Mayahudi mwezi kwao, mwezi ukizaliwa, maadamu umezaliwa, si lazima kuuona kwao, kwa sababu ule mwezi zaidi ya masaa 9 ndio utauona. Kabla ya hapo umezaliwa hauonekani. Basi waseme sisi tuwafuata Mayahudi kwamba mwezi umezaliwa, basi tutangaza mwezi. Wataka kuharibu watu saumu zao. Tusifuate watu ambao kwamba ile elimu yataka uingulie waichukua kwa nani? Si yoyote. Wewe ukiwa na pesa zako kwenye kijibao, utampa mtu yoyote msikitini nshikia? Utampa yule mtu unamwamini. Wewe wataka ibada yako uitukue kwa yoyote tu, korobo yoyote utukue ibada yako? Haiwezekani. Lazima uangalie yule mtu ambaye kwamba akupa elimu, ana miko gani. Sisi alhamdulillah tunao wazee hawa, Mwenyezi Mungu atuwekee. Wamechukua na wao kwa wazee, na wazee wamechukua kwa wazee, wa wazee wamechukuliwa mpaka kwa maswahaba. Lakini elimu ya kwenda kuokotoa kwenye magazeti si elimu. Elimu mpaka ukae chini upige goti, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kina Imam Ahmad wamepiga magoti kwa Imam Shafi. Ametoka Imam Ahmad amekuja kutoka Iraki kwa miguu, alikuwa hana kitu kipando, akakodishwa kwamba ni mfanyikazi hamali, ataka kwenda kutukua elimu kwa Shafi yuko Maka. Kutoka Iraki mpaka Maka kwa miguu, akenda akakusanya akakusanya miezi, kisha akapambana na Abdurazak Sanaani, mwanachuoni mkubwa wa Sanaa. Akamwambia, mimi nitakuja kusoma, utakuja kutukua naklan kwako. Akamwambia karibu. Mmoja akamwendea Imam Abdurazak akamwambia, bwana, huyu kijana maskini ya Mungu ni maskini huyu, ametoka kutoka Iraki kwa miguu amekuja mpaka hapa, kisha umtoe hapa mpaka Sanaa kwa miguu. Abdurazak Sanaani asema nitamketi hapa hapa mimi nimsomeshe hapa hapa. Akiambiwa Imam Ahmad asema haiwezekani. Elimu, Imam Malik asema elimu huendewa, antakwenda. Akatoka Maka akaenda mpaka Sanaa. Hiyo ndio watu waliposoma namna hii, watu ndivyo waliposoma, na mashekhe zetu pia walikuwa namna hii hii. Watu wametoka wakaenda huku wakaenda huku wakaenda huku mpaka wakapata waliopata. Leo elimu ya kuketi kwenye meza na kwenye madeski na manini, hizo ni elimu hizo? Elimu ni zile ambazo kwamba watu wamesukua. Imam Malik alikitoka kwenda kwa shekhe lake Nafi'. Imam Nafi' alikuwa mtu mzima sana. Basi akitoka saa 9 za usiku akenda akimwendea nyumbani kwake, akimtukua akimpeleka choni shekhe lake, akaingia naye choni akamsafisha, wakatoka akamshika mkono mpaka haram, akaswali naye kiamu leli, akaswali naye alfajiri, akaketi naye mpaka ishraki, wakasoma kisha wakarudi nyumbani. Hivi ndivyo walikuwa siku zote. Angalia ile vile alivyokuwa Imam Malik na Imam Nafi'. Wewe ukiona hadithi imeandikwa an Malik an Nafi' an Ibn Umar, jua ndio huyo Imam Nafi'. Ukienda Madina utaona katika ukizunguka kule katika ile Baqi, ukiwa wakati wa kutoka utaona kaburi mbili, moja ni ya Imam Malik, moja ni ya Nafi' shekhe lake, wamezikwa pamoja. Hao watu elimu walikuwa ina miko, elimu watu walikuwa wamekaa. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna, lazima muwe ni walezi, mulelewe. Kwa hivyo elimu si kitu, kwa sababu katika elimu kuna mambo matatu. Mambo matatu lazima yapatikane. Kwanza kuna ile information ambayo kwamba utaipata, ile huipati mahali popote, utaipata kwenye vitabu. Siku hizi vitabu tele, mitandao hiyo utapata elimu mpaka uchoke, information. Lakini kuna marhala ya pili, kuna kufundishwa. Sasa Upate shekhe akwambie ni hivi, ni hivi, ni hivi. Waweza kusoma wewe ukawa kaka suku tu, lakini ikiwa hukupata mtu wa kukufahamisha utakuwa kama kasuku tu, ukatakuwa kama Sheikh Google, wasema hujui wasema nini. Sasa ukipata mtu wa kukufundisha, shekhe wa kukwambia sasa ni hapa hivi, hapa ni hivi, basi pia hujama bado lazima upate marhala ya tatu. Marhala ya tatu ni ile suluk ambayo kwamba atakupa ule shekhe. Suluk ndio kitu muhimu, ile radhi ndio kitu muhimu, ile akushike kitwa akwambie nenda, kama alivyoshika kitwa Anas bin Malik. Mtume akamshika kitwa akamwambia, Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu, Mwenyezi Mungu atakuongezea kizazi chako kiwe kikubwa, Mwenyezi Mungu atakukundukulikia ulimwengu wako. Akawa ni sahaba wa mwisho kufa. Akawa yeye ni mtu ambaye kwamba miaka 120 atia sindano uzi, aliombewa Mungu na Mtume, shekhe lake. Na hii ndio watu waliotoka kwa Mtume. Hawa watu wana, ukisoma Tabakatu Shafia utaona mambo makubwa sana, mambo hayasemeki, kwa sababu ya zile radhi na zile application walizonazo wale mashekhe, wakawapa radhi zao wale watu, wakawasomesha na wakaiga mwendo wa mashekhe zao. Ukisha kuiga kisha ukiwaiga na kuwapenda, mahabbatuhum saada likulli nasi gada, na uwazuru. Hii ndio tarika ambayo kwamba zetu sisi, si kwamba elimu utakwenda basi usome kitabu basi, la, la, la. Elimu mpaka upawe, uwekwe. Wanazuoni wamefanya namna hiyo. Zakariyatul Ansari, mambo makubwa, amfika miaka karibu 120. Zakariyatul Ansari alipata shalal, akawa hana miguu hana nini, lakini ile nuru ya swala, kukikimiwa swala uinuka mzima akaswali, ataswali sawa sawa, akimaliza swala kwisha
Shalal maana yake kupooza.
Kupooza. Watu namna hii. Kuna Imam Nafi mwingine, huyu ni kari. Kuna Nafi wa hadithi, kuna na Nafi ambao ni qura. Huyu alikuwa akisomesha, ansomesha karibu miaka 50, asomesha qiraa zote. Wajua Qur'ani zina viraa mbalimbali. Basi alikuwa na mtoto wa mkewe, si wake yeye, bubu hasemi, akawa yuko pale na yeye. Baada ya miaka miwili mitatu akamwambia nenda kakae pale wasomeshe. Akawa akisoma akiweza kusema na kusomesha kwa qiraa cha Nafi, na yeye alikuwa bubu. Ile fathi aliyopewa kwa yule shekhe. Haya ni mambo yako kwenye vitabu, mambo nini. Mwenyezi Mungu atatupa manufaa. Allahumma anfa'na bilquran wa ummana bilghufran wajma'na ala aliman. Allahumma ij'al alquran alazim rabi'a qulubina wa shifaan lisudurina wa jila humumina wa ghumumina wa kafaratan lisayiatina wa dhahaba ahzanina. Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.